Oh yes.
Tunawasubiri, tunawakaribisha kwa mikono miwili.
Karibu Maria. Karibu Maria. Karibu Maria.
Njoo mtusaidie, njoo mtupiganie katika jina la Yesu.
Karibu Maria. Karibu Maria. Kwa jina la Yesu.
Shangilieni Bwana kwa makofi mengi.
Ongeza makofi yako ya shangwe na vigelegele. Wapi makofi na vigelegele? Sijaona watu ambao wanapokea Rafael. Wapi shangwe na shangwe, shangwe, shangwe. Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako karibu sana.
Karibu sana jirani, jirani. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie karibu sana jirani, jirani. Sijasikia sauti, ongeza tena. Kama nabii alivyosema, kwa sauti, kwa sauti, mwambie karibu jirani. Mwambie karibu jirani. Wamama mko mahali hapa. Wapi shangwe, makofi na vigelegele? Punga mkono wako namna hii. Haleluya.
Mwambie jirani yako hongera sana.
Hongera sana jirani.
Hebu mwache jirani yako, naona kama anakuzingua. Hebu nenda jirani watatu.
Ayayayaya, jirani, jirani watatu. Ayayaya, hongera sana jirani.
Huyo naona kama anakuzingua.
Hongera sana jirani.
Mwambie hongera sana.
Hongera sana jirani.
Yupo Rafael mahali hapa.
Hongera sana jirani.
Tembea tembea, wape wawishi Rafaeli njema.
Mwambie hongera sana jirani.
Wawishi Rafaeli njema. Jirani wa kwanza, jirani wa tatu mpaka wa tano.
Ayayaya. Ayayayaya. Hongera sana jirani.
Jirani wa tano, jirani wa tano.
Ayayaya.
Muishi Rafaeli njema.
Oh yes.
Mwambie Rafaeli njema.
Safari njema.
Rafaeli njema.
Safari njema.
Rafaeli njema.
Safari njema.
Mwambie jirani, hakika hutakufa.
Jirani. Aha.
Hakika hutakufa, bali utaishi.
Hakika hutakufa. Bali utaishi.
Ukasimulia matendo makuu ya Mungu.
Ukasimulia matendo makuu ya Mungu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Jirani, hongera sana.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Mahali hapa panatisha kama nini.
Ayayayaya.
Bila shaka ni nyumba ya Bwana.
Aha.
Na Yakobo anasema sikujua.
Ndio.
Kumbe mahali hapa ni nyumba ya Bwana.
Kabisa kabisa.
Na penyewe panatisha kama nini.
Ndio baba.
Akaona malaika wanashuka na kupanda.
Aha.
Ninakwambia utaona wateja wakimiminika kwenye biashara yao.
Oh yes. Oh yes.
Wateja watakuwa wanaingia na kutoka.
Ayayaya.
Wateja watakuwa wakipishana.
Surprise!
Jesus my friend.
Amen.
Hallelujah.
Unaweza kupiga vigelegele.
Baada ya ibada ya leo, naongea kama mtumishi wa Mungu niliyepewa mamlaka rohoni.
Amen. Oh yes.
Naweza kuamuru baadhi ya vitu, kuamuru vitu kutoka rohoni kuja duniani.
Kabisa kabisa.
Nasema wateja wako walioshikilia katika ulimwengu wa roho, na waagiza kwa mamlaka ya jina la Yesu wakafurike, yakawe maandamano dukani kwako, yakawe maandamano kwenye ofisi yako, wateja wakaandamane wakitafuta bidhaa yako, chochote kilichoshindikana sasa kikawezekane katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Oh yes. Aha. Watu wote. Napokea. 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 Aishi. Napokea. Napokea. Napokea.
Nakemea roho ya kufisha, roho ya kufisha ikakuachia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Haleluya.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu.
Shangilieni Bwana kwa makofi mengi.
Ongeza tena kelele na shangwe.
Amen, amen. Haleluya. Karibuni sana kwenye nyumba ya Mungu.
Amen baba.
Mimi binafsi na furaha sana.
Kabisa.
Sijui wewe.
Na mimi na furaha baba.
Kwa sababu leo ni siku rasmi ya Uriel na Raphael. Hawa malaika ni malaika muhimu sana.
Oh yes.
Haleluya. Na kwa upendeleo ndio Mungu aliyowachilia kwa ajili ya kanisa hili.
Amen.
Kwa upendeleo nitakueleza kila gaubaga.
Oh yes. Amen.
Nitakueleza kiutamaduni, nitakueleza kiroho na nitakueleza kisayansi.
Aha. Aha. Ayayaya,
Jesus.
Uriel na Raphael.
makofi yako mengi.
Sasa hivi habari za Uriel na nani?
Na Raphael.
Na Raphael. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusipoelewana kisayansi tutaelewana kiutamaduni. Tutaelewana kiroho, tutaelewana kiuchumi. Haleluya.
Amen. Ongeza makofi yako mengi na vigelegele. Chapa makofi ya tu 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 tu. Nyosha mikono yako tu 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 tu. Ayayaya.
Bwana Yesu asifiwe.
Chapa makofi ya tu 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 tu. Nyosha mikono yako tu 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 tu. Ayayaya.
Bwana asifiwe. Naomba utokee vizuri usikilize habari za huyu malaika Raphael. Wengine hamjamtumia vizuri.
Kabisa.
Lakini kuna watu wamemtumia vizuri hapa leo, wana majumba, wana nini, wana nini. Haleluya.
Kabisa kabisa.
Kwa sababu ndiye malaika pekee tuliopewa.
Anayehusiana na uchumi, anayehusiana na uzima, anayehusiana na uponyaji.
Amen. Amen. Amen.
Mungu hajawahi kufanya kazi.
Kabisa.
Mungu alipomaliza kuumba mbingu na nchi, ndugu zangu nikwambie, alienda kwenye kiti chake cha enzi akapiga nne.
Aha.
Anatuma mawaziri wake ambao ni malaika.
Kabisa kabisa.
Halo? Sasa usipojua siri hii, utababaika na Mungu na utasema Mungu hakujibu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Oh. Mungu ana watumishi wa aina mbili, ana malaika zake na watumishi wake.
Oh yes.
Amen.
Kwanza sasa, watumishi ni sisi ambao tumevaa mwili kama wewe.
Amen.
Lakini kuna watumishi wa rohoni ambao wao ni roho. Haleluya. Ambao hawana mwili wa kuwazuia kwenda Bugando, kwenda Muhimbili, kwenda Mombasa, kwenda China kwa wakati wowote unapowaza. Ndio maana tunaweza kufanya miujiza mikubwa sana. Mtu anaweza kawa hapa sasa, mtu yuko Bugando amekuwa sasa, na sasa hivi natoa yale mashine katika jina la Yesu.
Amen.
Sasa wamemtolea mashine sasa hivi. An angel has gone there.
Amen. Ongeza makofi yako mengi na vigelegele.
Haleluya.
Haleluya.
Sasa nitajaribu nieleze kwa ufupi. Haleluya. Habari za Rafael na nani? Na yule malaika wa nani? Wa Mungu. Hawa ni malaika wakuu. Ni miongoni mwa malaika wakuu. Bwana sasa tumemwona Rafael akifanya mambo makubwa hapa. Na tukisema Rafael na Uriel sio kwamba tunawaabudu hao. Leo tunasherehekea kama ambavyo unaweza kusherehekea birthday yako.
Amen.
Na nitakwambia kwa nini tunasherehekea mwezi wa 9 habari za Rafael.
Oh yes.
Tunasherehekea na jinsi unavyomcelebrate ndivyo unavyomsogeza.
Amen. Oh yes, ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu.
Ndivyo unapoanza kuambatana naye, jinsi unavyomcelebrate kwa rangi zake, kwa kumsema, kwa kufurahi naye, ndivyo unavyomsogeza.
Amen. Eh. Eh.
Na anavyosogea ndivyo uzima unavyokusogelea, na anavyokusogelea ndivyo uchumi unapofunguka.
Oh yes. Oh.
Hatuhitaji watu wamwabudu Mungu waendelee kuwa maskini. No, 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 no. Hayo mambo yalishapitwa na wakati. Haleluya.
Amen.
Mungu Yesu anamwambia Petro, Petro anamuuliza Yesu, sisi tumeacha vyote, tutapata nini?
Ndio.
Nilimpenda Petro. Petro alikuwa na kielele.
Amen.
Alikuwa mlazi damu Yesu. Bwana Yesu, mimi sielewi. Mungu nilikuwa navua nafanya biashara, business kabisa. Napika samaki zangu, nauza town, napata hela, familia inaenda. Sasa ukaniambia nifuate. Mtu kaanza milimani, kelele, fungua mapepo. Sasa tutapata nini? Hiyo Yesu mbona sikuelewi. Mwaka wa 3 inakuwaje? Sasa oh, Petro, tuliza boli.
Amen.
Aliyeamua kumfuata yeye atapiga 100 duniani akiwa bado hapa duniani, sio mpaka afe. Unajua kuna watu wanafikiri kwamba mpaka ufe ndio.
Amen.
Oh, unafikira mbaya.
Amen.
Lazima upige, lazima mbingu uanze kuionja ukiwa hapa duniani.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hasa tu utapata 100 ukiwa duniani na utapata 100 ukiwa
Mbinguni.
Haleluya.
Amen.
100 tunazipataje? Kwa kujua mafunuo ya Mungu kupitia malaika zake.
Oh yes, ongeza makofi na vigelegele kwa malaika.
Usibeze habari za malaika, kwa sababu Mungu hufanya kazi yake kupitia malaika. Rais wa nchi anafanya kazi yake kupitia mawaziri wake.
Ndio.
Ndivyo ulivyo ufalme wa Mungu, ndivyo ulivyo utawala wa Mungu.
Oh yes.
Haleluya.
Jesus.
Mungu ana serikali yake.
Jesus.
Serikali yake ambayo ni mawaziri wake ni hawa malaika zake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunasherehekea na jinsi unavyomcelebrate ndivyo unavyomsogeza.
Amen. Oh yes, ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu.
Ndivyo unapoanza kuambatana naye, jinsi unavyomcelebrate kwa rangi zake, kwa kumsema, kwa kufurahi naye, ndivyo unavyomsogeza.
Amen. Eh. Eh.
Na anavyosogea ndivyo uzima unavyokusogelea, na anavyokusogelea ndivyo uchumi unapofunguka.
Oh yes. Oh.
Hatuhitaji watu wamwabudu Mungu waendelee kuwa maskini. No, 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 no. Hayo mambo yalishapitwa na wakati. Haleluya.
Amen.
Mungu Yesu anamwambia Petro, Petro anamuuliza Yesu, sisi tumeacha vyote, tutapata nini?
Ndio.
Nilimpenda Petro. Petro alikuwa na kielele.
Amen.
Alikuwa mlazi damu Yesu. Bwana Yesu, mimi sielewi. Mungu nilikuwa navua nafanya biashara, business kabisa. Napika samaki zangu, nauza town, napata hela, familia inaenda. Sasa ukaniambia nifuate. Mtu kaanza milimani, kelele, fungua mapepo. Sasa tutapata nini? Hiyo Yesu mbona sikuelewi. Mwaka wa 3 inakuwaje? Sasa oh, Petro, tuliza boli.
Amen.
Aliyeamua kumfuata yeye Atapiga 100 duniani akiwa bado hapa duniani, sio mpaka afe. Unajua kuna watu wanafikiri kwamba mpaka ufe ndio.
Amen.
Oh, unafikira mbaya.
Amen.
Lazima upige, lazima mbingu uanze kuionja ukiwa hapa duniani.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hasa tu utapata 100 ukiwa duniani na utapata 100 ukiwa
mbinguni.
Haleluya.
Amen.
100 tunazipataje? Kwa kujua mafunuo ya Mungu kupitia malaika zake.
Oh Yesu, ongeza makofi na vigelegele kwa malaika.
Usibeze habari za malaika, kwa sababu Mungu hufanya kazi yake kupitia malaika. Rais wa nchi anafanya kazi yake kupitia mawaziri wake.
Ndio.
Ndivyo ulivyo ufalme wa Mungu.
Oh yes.
Ndivyo ulivyo utawala wa Mungu. Haleluya.
Jesus.
Mungu ana serikali yake.
Jesus.
Serikali yake ambayo ni mawaziri wake ni hawa malaika zake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Maana Rafael ni malaika wa uzima.
Amen.
Oh, uti wa mgongo uliovunjika unaunga.
Amen.
HIV inainuka.
Amen.
Basi sasa Jumapili niwatolea ushuhuda hapa kwa yule mama niliyowaambia.
Amen. Ndio.
Kwa sababu ya mazingira yake ya dini hawezi kujiexpose hivi. Niliwaambia Jumapili eh?
Ndio.
Lakini nasema ukimwi umekauka.
Oh yes, mshapie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele.
Tunao wengine. Tunao wengine wako mahali hapa. Na shuhuda zingine tunazo hapa. Haleluya. Nafikiri tutaziona.
Amen.
Huyu ni kazi ya Rafael kwa sababu Rafael ndiye aliyekabidhiwa swala la uzima.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kwa maana hiyo ninaomba kwa dakika chache. Na wangapi wana vitabu hivi vya Rafael? Wangapi wana vitabu? Mnavyo sasa hivi? Ambao hawana mtakuwa mnarudia. Naomba tusimame alafu tusali sala ya Malaika Rafael kwa sababu leo ni siku yake. Haleluya. Takuwa na nani? Rafael. Sema Rafael, malaika mkuu wa Mungu.
Malaika mkuu wa Mungu, wewe ni waziri wa nchi katika ofisi ya malaika kipenzi cha watu, uliyekabidhiwa majukumu yote ya nchi.
Wewe ni waziri wa nchi katika ofisi ya Mungu. Malaika kipenzi cha watu, uliyekabidhiwa majukumu yote ya nchi. Wewe ni maji ya mito, ziwa na bahari.
Wewe ni maji ya mito, ziwa na bahari.
Wewe ni mimea,
Wewe ni mimea,
miti na misitu.
miti na misitu.
Wewe ni ardhi, miamba na milima.
Wewe ni ardhi, miamba na milima.
Wewe ni anga, upepo, mawingu ya mvua.
Wewe ni anga, upepo, ya mvua.
Rafael, Mungu mwenye kuuisha, ipo huruma ndani yako na uzuri wa Mungu.
Mungu mwenye kuuisha, ipo huruma ndani yako na uzuri wa Mungu.
Uzuri huo hauna kipimo.
Uzuri huo hauna kipimo.
Umepewa rangi ya mafanikio
Umepewa rangi ya mafanikio na ustawi, rangi ya dhahabu na mimea.
na ustawi, rangi ya dhahabu na mimea. Rafael, stawisha afya, mazao, biashara, ndoa, mifugo na kazi.
Stawisha afya, biashara, ndoa, mifugo na kazi.
Rafael, stawisha afya, mazao, biashara, ndoa, mifugo na kazi.
Stawisha afya, mazao, biashara, ndoa, mifugo na kazi.
Rafael, stawisha afya, mazao, biashara, ndoa, mifugo na kazi.
Rafael, stawisha afya, mazao, biashara, ndoa, mifugo na kazi.
Roho yako ya ustawi na mafanikio ikatiririke ndani yetu na watoto wetu.
Roho na mafanikio ikatiririke ndani yetu na watoto wetu.
Roho yako ya ustawi na mafanikio ikatiririke ndani yetu na watoto wetu.
Roho yako ya ustawi na mafanikio ikatiririke ndani yetu na watoto wetu.
Roho yako ya ustawi na mafanikio ikatiririke ndani yetu na watoto wetu.
Roho yako ya ustawi na mafanikio ikatiririke ndani yetu na watoto wetu.
Roho hii ikatiririke kwenye mikono yetu, vinywa na macho yetu.
Roho hii ikatiririke kwenye mikono yetu, vinywa na macho yetu.
Roho hii ikatiririke kwenye mikono yetu,
Roho hii ikatiririke kwenye mikono yetu, vinywa vyetu na macho yetu.
vinywa vyetu na macho yetu. Roho hii ikatiririke kwenye mikono yetu, vinywa, macho,
Roho hii ikatiririke kwenye mikono yetu, macho
yes, yetu. Rafael, Mungu mponyaji, yaani Yehova Rafa, wewe ni malaika pekee uliopewa uwezo wa uponyaji.
Rafael, Mungu mponyaji, Yehova Rafa, wewe ni malaika pekee uliyepewa uwezo wa uponyaji.
Tunajiungamanisha na roho hii ikatuvae, tukawe kama wewe.
Tunajiungamanisha na roho hii ikatuvae, tukawe kama wewe.
Sasa Rafael mpenzi, utumike pamoja na sisi katika kuponya nchi yetu, biashara zetu, mifugo, ndoa, mashamba, makanisa na kazi zetu.
Sasa Rafael mpenzi, utumike pamoja na sisi katika kuponya nchi yetu, biashara zetu, mifugo, ndoa, mashamba, makanisa na kazi zetu.
Rafael mpenzi, utumike pamoja na sisi katika kuponya nchi yetu, biashara zetu, mifugo, ndoa, mashamba na kazi, pamoja na kanisa.
Mpenzi, utumike pamoja na sisi katika kuponya nchi yetu, biashara zetu, mifugo, ndoa, mashamba na kazi, pamoja na kanisa.
Ee Rafael mpenzi, utumike pamoja na sisi katika kuponya nchi yetu, biashara zetu, mifugo, ndoa, mashamba, kazi na kanisa.
Ee Rafael mpenzi, utumike pamoja na sisi katika kuponya nchi yetu, biashara zetu, mifugo, ndoa, mashamba, kazi na kanisa.
Usiache nchi ikaangamia kwa magonjwa, ukame na mafuriko.
Usiache nchi ikaangamie kwa magonjwa, ukame na mafuriko.
Oh Rafaeli, kwa kuwa wewe ni maji na umande wa asubuhi, leta furaha palipo na majonzi, leta uzima na uhai palipo na ukame na vifo, leta utele penye upungufu na njaa, leta amani penye magomvi na vita, leta ustawi palipo kauka.
Oh Rafael, kwa kuwa wewe ni maji na umande wa asubuhi, leta furaha palipo na majonzi, leta uzima na uhai palipo na ukame na vifo, leta utele penye upungufu na njaa, leta amani penye magomvi na vita, leta ustawi palipo kauka.
Ee Rafaeli, kwa fimbo yako ya dhahabu utulinde na utuongoze daima
Ee Rafael, kwa fimbo yako ya dhahabu utulinde na utuongoze daima
kila safari tuendayo.
kila safari tuendayo.
Ee Rafaeli, kwa fimbo yako ya dhahabu utulinde na utuongoze vyema kila safari tuendayo.
Ee Rafael, kwa fimbo yako ya dhahabu utulinde na utuongoze vyema kila safari tuendayo.
Tuepushe na mitego ya adui katikati ya njia panda, malango ya miji, masoko na sehemu za wazi.
Tuepushe na mitego ya adui katikati ya njia panda, malango ya mji, masoko na sehemu za wazi.
Tuepushe na mitego ya adui katikati ya njia panda, katikati ya njia panda, katikati ya njia panda, malango ya miji, malango ya miji, masoko na sehemu za wazi.
Tuepushe na mitego ya adui katikati ya njia panda, katikati ya njia panda, katikati ya njia panda, malango ya miji, malango ya miji, masoko na sehemu za wazi.
Ondoa ajali na umwagaji damu tuwapo safarini.
Ondoa ajali na umwagaji damu tuwapo safarini, ututangulie daima, usituache kamwe.
Ututangulie daima, usituache kamwe. Ututangulie daima, usituache kamwe.
Ututangulie daima, usituache kamwe.
Ututangulie daima, usituache kamwe.
Ututangulie daima, usituache.
Oh Rafaeli, wewe ni namba 9, namba ya utele na sahihi ya Mungu.
Oh, wewe ni namba 9, namba ya utele na sahihi ya Mungu.
Wewe ni kijani na manjano, wewe ni ustawi na dhahabu.
Wewe ni kijani na manjano, wewe ni stawi na dhahabu.
Ima roho ya samaki ndani yako, roho ya mafanikio na ustawi, pamoja na kuzidisha.
Ima roho ya samaki ndani yako, roho ya mafanikio pamoja na kuzidisha.
Stawisha, zidisha kila jambo zuri katika maisha yetu.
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 Haleluya. Mshangilieni Bwana kwa hapa mwisho wa kitabu hiki.
Shangwe kwa Rafael.
Hapa mwisho wa kitabu hiki kuna neno angalizo. Sali sala hii kila alfajiri kabla ya kazi. Sali kwa mfululizo sala hii kwa muda wa siku 9 au 18 au 27 au 81. Ndio inakuwa effective. Au siku 9. Angel. Neno angel linatokana na neno la Kiebrania messenger, mtumwa, mjumbe, messenger, messenger.
Amen.
Wao ni watumwa. Ndio maana hawana tabia ya kusamehe wanapokuta kwenye makosa. Halo, kwa sababu wao wametumwa. Nenda kwa fulani aliye, nenda kanisa fulani, walioahidi kutoa mchango wa kanisa, waliotoa wapate hiki. Akikuta umetoa pungufu kidogo, mimi nimeagizwa aliyetoa 100.
Amen.
Angel means messenger, mjumbe. Alafu utaweka vifaa vya kiroho pembe hili, pembe hili, pembe hili. Haleluya.
Amen.
Akachelewa, nikamchukua siku nyingine, weka hapa, nilisema vifaa vya kiroho weka, akaona naachilia kabisa, pa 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 pa. Sasa ikafika wakati wa kupima msingi. Halo?
Amen.
Atakuwa hapa leo. Atakuwa hapa leo. Haleluya. Atathibitisha kama shuhuda yake itakuwa. Haleluya. Ikafika siku ya kupima msingi. Yule mwanamke ikabidi afunge kiboko aende mwenyewe. Nasema mfundi, piga hapa, piga hapa, piga hapa, piga hapa. Mwanaume akakuta nyumba kubwa, sasa Mungu wangu, huyu mwanamke huyu asikii. Hii inatoka wapi? Mimi niwaambia wafundi, wewe umewamalizia ramani wafundi. Leo utaipata, akasema tulia. Yesu ana ujumbe.
Amen.
Unaona?
Yes.
Anasema nyumba hii ijengwe haraka. Mpaka nyumba sasa.
Ongeza makofi mengi na vigelegele. Chapa makofi, chapa makofi kama uko mahali hapa.
Hello.
Haleluya.
Jiungamanishe na huyu malaika kwa kusali sala hii. Ghafla utajisikia unaanza kuwekea watu mikono wanapona.
Amen.
Haleluya. Sisi hajatoka mbinguni. Ni tuna nyama kama wewe. Haleluya.
Tuna maarifa, jiunganishe, utaanza kutamka vitu vinakuwa, utaanza kuombea pesa zako sasa zinafanya kitu kinaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana huyu ni malaika wa uzima, ni malaika wa uponyaji, ni malaika.